Simu ya kwanza kutoka Infinix yenye curve display. Hapa naizungumzia Infinix Hot 50 Pro Plus. Yeah. Leo niko hapa kufanyia review ya kina kuhusiana na simu hii mpya. Oktoba 20 mwaka 2024, Infinix walitambulisha simu yao mpya ambayo kwa mara ya kwanza inakuja na Pro version katika Hot Series za Infinix. Tukianza na design, simu hii ni nyembamba sana na ina uzito mdogo tu ambao ni 162 gram. Inakuja na battery yenye uwezo wa 5000 mAh ambayo inatosha kwa matumizi ya siku nzima. Imekuja ikiuzwa kwa dola za Kimarekani dola 168, ambapo kibongobongo ni sawa na kama 535,000 hivi. Simu ya Infinix Hot 50 Pro Plus inakuja na RAM ya GB 8, lakini ikiwa na storage za aina mbili ambapo ni 128 GB na 256 GB, kwa maana ya kwamba hakuna 512 wala 1 terabyte. Lakini simu hii imekuja na slot SD card au sehemu ya kuwekea memory card kwa wale ambao watakuwa wakihitaji kuongeza nafasi kwa ajili ya kuhifadhi mafaili yao kwa zaidi. Katika uzinduzi wa Infinix Hot 50 Pro Plus, Infinix hawakufanya tukio kubwa la uzinduzi, lakini walihakikisha matangazo yao yanaelezea uimara wa simu hii na uwezo wake wa kuvumilia katika mazingira yote magumu. Kama utapata nafasi ya kufanyia unboxing simu hii, ndani ya box lake utakutana na protector ya bure kabisa, lakini pia utakutana na chaji ya Type C cable, lakini pia utakutana na earphone ambazo ni USB-C kwa sababu simu hii itakuwa haina audio jack. Kitu ambacho Infinix wamefanikiwa sana katika simu hii ni muundo wa kamera za nyuma ambazo zimepangiliwa katika mtindo wa kuvutia sana. Ukiangalia kwa nyuma unaweza kuona ni simu ambayo ina muonekano mzuri kwa nyuma na yenye kuvutia na haiboi pindi utakapokuwa ukiiweka mfukoni au ukihitaji kuitoa mfukoni. Simu ya Infinix Hot 50 Pro Plus utaipata katika rangi tatu ambazo ni black, grey pamoja na purple. Lakini pia ina kiwango cha IP54 ambacho kinasaidia kudhibiti maji na vumbi. Hii inamaanisha kwamba inaweza kuhimili matone madogo ya maji lakini si kwa kuzamishwa kabisa. Simu hii ina screen size ya inchi 6.78 na pia ina fingerprint ambayo ipo chini ya kioo. Ikija na stereo speaker kutoka JBL ambazo zitakuwa zinatoa mziki mzuri hata ukiwa katika sauti ya chini. Simu ya Infinix Hot 50 Pro Plus inakuja na Android version ya 14 lakini ikiwa na XOS ya 14.5 ambayo ina AI features nyingi ambazo zitatusaidia kurahisisha baadhi ya kazi ambazo tutakuwa tukizifanya katika simu hiyo. Hebu niambie katika comment section unaionaje simu ya Infinix Hot 50 Pro Plus?